Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Yes, mtazamaji wa Cawabe Media, Cawabe Sport, hapa tumefika viwanja vya Tanganyika Packers kwa ajili ya kushuhudia hamasa za mnyama Simba kuelekea mchezo wake wa tarehe 15 ambapo watacheza na CS Sfaxien, na kama unavyoona hapo vijana wa hamasa kweli kweli wakimpokea semaji lao mzee wa ubaya ubwela Ahmed Ally akiwa amewasili hapa katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers kwa ajili ya kuhakikisha hamasa, kila kitu kinakwenda sawa. Mzee wa ubaya ubwela akiwa anacheza vilivyo kabisa, akiwa ameambatana na Kai Mziwanda pamoja na vijana wa hamasa. Vijana ni wengi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tarehe 15 hatoki mtu katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hao huyo ni semaji Ahmed Ally, hamasa imefana kweli kweli, akiwa anaongoza hamasa hiyo msemaji wa Simba Ahmed Ally hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Na mashabiki kama wanavyowashuhudia, mashabiki ni wengi, wametokea kwa wingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, na wanampokea semaji lao mzee wa ubaya ubwela Ahmed Ally, wakianikiza anikiza na nyimbo hizo mashabiki wa mnyama Simba Sports Club. Sisi kama Cawabe Sport tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, kila kitu kinakaa sawa. Ahmed Ally huyo akiwa anakata kweli kweli, anaipiga kweli kweli, anacheza kweli kweli kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari. Anakwambia piga uwe, CS Sfaxien atoke, au ndo mnyama, wakiwa na semaji lao Ahmed Ally hapa viwanja vya Lake Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Huyo Ahmed Ally kibambani kabisa anaingia, anaongozwa akiwa anaingia kwa ajili ya kuongea na wanasimba kuendelea kuzindua hamasa zao kuelekea kwenye mchezo wa tarehe.
Wana Simba, wana Simba, ubaya ubaya ubwela. Asanteni sana ndugu zangu wana Simba. Awali ya yote nianze kwa kuyashukuru matawi yote ya Simba ukanda huu wa Kawe kupitia wilaya ya Kinondoni kwa kuweza kuandaa jambo hili na hatimaye tunakutana leo hii hapa kwa ajili ya kuzungumzia mipango yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15 dhidi ya Sfaxien. Lakini vile vile nipende kutambua uwepo wa wadhamini mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanatuwezesha ama wametuwezesha kuweza kufanikisha zoezi hili kuelekea katika mchezo wetu. Na Kijogoo hajaishia hapo, shughuli hii ameishonea suti ya kaunda. Watu wa Simba wana mchezo mchezo. Na Sauli kaenda. Shamgeuza babu yenu eh. Lakini nitambue vile vile uwepo wa Mama Mawigi, naye ni mnyama mwenzetu.
Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Hapo nyuma ama hapo awali tulikuwa tukiifanyia katika hoteli mbalimbali, ama saa nyingine tunafanyia ofisini, lakini safari hii ama siku hizi tumeamua mikutano kama hii kuifanyia kwenye matawi yetu ili kuyapa nguvu matawi yetu, kuyapa heshima matawi yetu na kuendeleza dhana nzima ya nguvu moja. Tunataka matawi ya Simba yaheshimike, tunataka matawi ya Simba yawe na nguvu, tunataka matawi ya Simba yawe na ubora. Na ndio maana kila siku tunasisitiza ya kwamba tunataka tawi la Simba, ukiachilia mbali kizimba, lakini liwe na ofisi. Tukisema leo tunakwenda kufanya shughuli kwenye tawi la Simba, tunakwenda kufanya shughuli kwenye ofisi yetu ya Simba Sports Club. Matawi haya yanawakilisha na kubeba taswira halisi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaweza kuamua ya kwamba mkutano huu ama kikao hiki twendeni tukakifanyie katika tawi la Simba lililopo sehemu fulani. Na ofisi haipaswi kuwa ofisi kama ya wauza mkaa, inapaswa kuwa ofisi nzuri, ofisi bora, ofisi safi, ili tukija kufanya jambo letu hapo, jambo letu liwe bora, liendane na hadhi ya Simba Sports Club.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.